Bendi, waandishi wa habari. Nachukua fursa hii kwanza kuwakaribisha Bugando na niwapongeze idara pamoja na kamati yote iliyofanya maandalizi ya sherehe hii tunapofanya kumbukizi katika kuleta ufahamu kwa jamii kwamba saratani za watoto zipo, na kama maneno mazuri yaliyotolewa na watoto hapa mbele yetu asubuhi ya leo, ni kweli saratani ipo na ipo kwa kiwango kikubwa, na kama ambavyo tumeona ni watoto wachache sana ambao wanapata fursa ya kuweza kupata matibabu. Kwa hiyo niombe jamii ya Tanzania kuweza kutumia fursa ya vituo vya afya, hospitali zilizopo, kuweza kuwaleta watoto mapema katika hospitali zetu ili waweze wakapata matibabu mapema na kuweza kupata kudumisha afya zao zikawa nzuri na kuweza kuendelea na majukumu mengine. Vinginevyo niwapongeze na niwashukuru iCare pamoja na Duke University ambao wamekuwa na support matibabu ya saratani kwa watoto, kwamba sisi kama taasisi tutaendelea kutoa ushirikiano na tunaomba waendelee na kazi hii kwa sababu inaleta matunda mazuri. Tunaona watoto walioko hapa ni wengi na afya zao zinaendelea vizuri. Kwa hiyo nitoe pia ujumbe kwa jamii kuendelea kuwaleta watoto mapema waweze wakapata matibabu. Vinginevyo niwatakie siku njema na niseme sasa shughuli yetu imefunguliwa rasmi. Asanteni sana.
Dalili za saratani kwa watoto ni nini? Dalili ya kwanza, tukumbuke kwamba kinasaba kinashindwa kufanya kazi yake vizuri. Kikishindwa kufanya kazi yake vizuri, chembe-chembe za mwili zinazaliana bila mpangilio. Zikizaliana bila mpangilio, zinashindwa kufa. Zikishindwa kufa, kinachotokea cha kwanza ni uvimbe. Kwa hiyo ule uvimbe unaweza ukawa ni jicho linavimba au ni tumbo linavimba. Tumbo linavimba kwa sababu ndani kuna saratani ya figo, kwa hiyo tumbo linavimba. Au tezi, mtoto anavimba kwenye shingo au anavimba kwenye kwapa au anavimba kwenye nyonga. Kwa hiyo hizo ndio dalili za kwanza kabisa za saratani, uvimbe. Utaona mtoto anavimba. Lakini kama ni saratani ya damu, basi utaona mtoto hachezi kama watoto wengine wanavyocheza, kwa sababu anachoka sana. Kama ni saratani ya damu, mtoto anakuwa ana upungufu wa damu au damu inatengenezwa ambayo haiwezi kufanya kazi yake ya kubeba oxygen vizuri. Kwa hiyo mtoto anakuwa anachoka, hawezi kucheza na wenzake wa umri wake. Wanakimbia mita 10, yeye hawezi, anakimbia mita 2 anakaa. Kwa hizo ndio dalili za mwanzo kabisa. Au mtoto anakuwa mweupe pale, anakuwa mweupe sana. Au basi mwingine ni anakuwa na homa, kwa sababu kuna vitu vinatengenezwa kwenye mwili, anakuwa na homa ambayo haishuki. Sawa, anakuwa hali vizuri, anatapika, ana kichefuchefu. Hizo ni dalili za awali kabisa ambazo sasa mzazi akiziona hizi inabidi apeleke mtoto wake mapema katika kituo cha afya ili waweze kufanya uchunguzi wa awali na kuweza kama inashindikana kwenye hicho kituo basi apate rufaa, na akipata rufaa basi kuna vipimo vya uchunguzi maalum kwa ajili ya saratani. Vipo vingi vipimo, inaweza ikahusisha kuchukua nyama katika ule uvimbe, inaweza ikahusisha kuchukua damu, inaweza ikahusisha vipimo vingine vya image kama x-ray, ultrasound, CT scan, mpaka hapo. Baada ya hapo sasa ni jukumu letu sasa kutoa matibabu, na tunapanga matibabu kwa ushirikishi wa wataalamu mbalimbali. Inaweza ikawa matibabu yakaanzia upasuaji ili kuondoa kile kivimbe. Baada ya upasuaji basi inaweza ikawa 50%. Tunajitahidi tufike 85 ya nchi zilizoendelea. Watoto wetu kama mnavyowaona hapa wamepata matibabu na wako katika hali nzuri, wako katika hatua mbalimbali za matibabu na tunaendelea kutoa matibabu. Lakini kizuri sana kinachohitajika ni Ushauri kwa wazazi, kwa sababu mtoto akipata matibabu sahihi kabisa yanayohusika, basi atakuwa na kuwa mtu mzima kama sisi tulivyo, pamoja na kwamba alikuwa na saratani. Tuondoe imani potofu kwamba hakuna saratani za watoto. Kwa nini? Kwa sababu tunasema tunafikiri saratani ni saratani ya matiti tu. Hapana. Saratani zipo nyingi kama nilivyosema, za matezi, za damu, za figo na sehemu nyingine za mwili. Kwa hiyo tiba ikianza mapema, uwezekano wa kutibu na kuondoa kabisa saratani upo, especially kwa watoto ukilinganisha na watu wazima. Hata madaktari humu humu ndani, utapata wakurugenzi humu humu ndani ya hawa watoto ambao mwanzo walikuwa na saratani, wakipona wanaweza kucompete na watoto wengine wazima. Tunapenda sana kuwakaribisha Bugando kwa ajili ya uchunguzi wa awali wa saratani na matibabu ya saratani ili kukamilisha tiba rasmi. Tukikamilisha tiba rasmi, basi watoto wetu watakuwa. Asanteni sana.
Kwa majina naitwa Beatrice Venance Msabila na kansa ya mfupa wa bega la kushoto kwa laini. Nilikuja hapa ilikuwa mwaka 2018 mwezi wa 6. Nilipokuja nilikuwa kidonda kilikuwa ni kikubwa sana. Hospitali zote nilizopitia nyuma hali walishindwa, ikabidi wanipost kuja huku. Nilipofika huku nilionana na madaktari wengi sana kabla ya kufika kwenye department ya oncology. Wengine waliniangalia lakini na penyewe hawakuweza kutambua ni kitu gani, lakini dokta mmoja, Dr. Kotecha, ndo aliamua kuchukua kinyama ili kipelekwe Muhimbili kupimwa wajue ni nini. Nilikaa kama kwa muda wa mwezi mmoja, majibu yakatoka, ndo nikagundulika na saratani. Nilianza matibabu baada ya kuongezewa damu kwa sababu nilikuwa napungukiwa damu mara kwa mara sana. Nilipoanza nilipatiwa kemo, nilikuwa na seko 10. Nilianza kwenye mwezi wa 7. Nilianza dawa zote, ingawa zingine zilikuwa zinaleta madhara, lakini kata tamaa kwa sababu ya jinsi hali ilivyokuwa inazidi kuwa, vile nywele kutoka, vidonda mdomoni. Lakini nashukuru kwa madaktari wote, mama yangu mzazi alinipa matumaini, akaniambia kwamba nisikate tamaa, nikazane, niendelee kuja kuchoma dawa na kuhudhuria kliniki zote. Nilifanya hivyo na kufikia mwaka 2019 mwezi wa 3 nilikuwa nimemaliza kemo. Baada ya hapo ilibidi waangalie kama kuna uwezekano wa kupata mionzi, lakini haikuwa na ulazima sana. Kwa hiyo nikaanza kupewa miezi 3 na kuja kucheck, lakini nilipokuwa kila nikija kucheck hamna tatizo wala hamna dalili zozote za kuonyesha kwamba inaweza kujirudia. Na sasa hivi nahudhuria baada ya miezi 6, na kila nikija nachukua vipimo vidogo naangalia, saa zingine haihitaji vipimo, ni hali yangu naangaliwa tu na naendelea vizuri. Kwa sasa hivi niko vizuri, ni mzima kabisa na afya yangu nzuri njema, nashukuru Mungu na nashukuru madaktari wote kwa kunisimamia, kuniangalia, kunitia moyo na kunitia neema. Sasa hivi naendelea vizuri. Kwa hiyo nashauri na wengine wote ambao wako mbele yangu, wenye watoto wadogo, wenye ugonjwa kama wa kwangu na wengine waliopo hospitalini, wasikate tamaa na wala wasitake kuachisha watoto kuja kuchoma dawa, kupata dawa, kupata tiba zozote zile, wawalete. Hata kama kuna changamoto gani, wajitahidi wawalete, kwa sababu ugonjwa huu unatibika na mimi ni mmoja wao ambao nimepona. Asante.